Naitwa Iqbal Ahmed Nyantaba, ni CEO wa Crypto Hunters Group. Nikisema Crypto Hunters Groups, yani ni msimamizi wa magroup Tanzania ambayo nimeanzisha nikishirikiana na mwenzangu hapa, ambayo hayo magroups au makundi yanaitwa Crypto Hunters Groups. Hao Crypto Hunters Group kazi yao ni nini? Kazi yao ni kufanya trading, ni kuhold coin, lakini katika nadharia za faida. Nikisema katika nadharia za faida, maana yake coin zinanunuliwa zikiwa na bei ndogo, zinauzwa zikiwa juu. Lakini mbali na kununua na kuuza tu coin, pia sisi tuna trade, lakini hatu trade manually. Tuna trade na kampuni moja inaitwa 3WF au 3WF Win-Win, ambao hiyo 3WF Win-Win wao ni watu ambao wameshajikita katika mizizi ya cryptocurrency. Nikisema wamejikita katika mizizi ya cryptocurrency, maana yake wana community kubwa ya matrader. Kwa kuwa na community kubwa ya matrader, wanakuwa wanaingia sokoni, wao kazi yao ni kuamuru soko, muda gani wa kuingia, muda gani wa kutoka. Tuna trade ndani ya dakika moja, lakini katika huo muda gani wa kuingia na muda gani wa kutoka, the more wanatengeneza faida. Sasa crypto groups lazima tuungane na community ambazo tayari zina nguvu na zinatengeneza faida. Nitaitambulisha vizuri hiyo kampuni ya 3WF Win-Win, ndio azma ya leo kuwepo hapa, lakini kwanza nimwachie mwenzangu ajitambulishe kwenu, yeye ni nani na anafanya shughuli gani katika Crypto Hunters Groups. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Mndeme, nikiwa kama Chief Assistant wa Crypto Hunters Group. Napenda kuwakaribisha katika fursa hii ya kutrade kwa kutumia kwa kutrade, I mean, katika uwanja mzima wa cryptocurrencies. Kwa hiyo tuna mengi makubwa ya kuwashirikisha, na kama ndugu yangu hapa alivyoelezea, anaenda kuitambulisha kampuni yetu au kampuni shirika na sisi ambayo inaitwa 3WF Win-Win Fund Limited. Karibuni, sikilizeni mchongo mzima unavyoelekea.
Okay. Sasa basi, kwa nini natambulisha hii kampuni? Sisi Crypto Hunters, kwa mfano mimi hapa binafsi
Yes.
nimefanya cryptocurrency zaidi ya miaka 8.
Yes.
Nilikuwa hodler, mtu ambaye nina hold, nanunua coin zikiwa na gharama za chini, nauza zikiwa na gharama za juu.
Yes. Yes.
Lakini mbali na hapo pia nimefanya forex miaka 5.
Yes.
Lakini nikaja kugundua kwamba sokoni hivi ni vitu ambavyo matrader wanajua, lakini hawatakuambia. Sokoni kuna watu wanaomiliki soko. Wewe trader ambaye unajifunza, sikukatishi tamaa. Kwamba nikisema kuna watu wanamiliki soko, sikukatishi tamaa. Lakini mimi mwanzoni nilikuwa na trade manually, unakaa unachola sana technical analysis, chola sana mamistari, ma support na resistance, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba kwa nini kuna soko, kuna watu wanamiliki soko. Kuna mtu mmoja, yani mimi nilipokuja kushtuka, kuna mtu mmoja ni maarufu sana, trader wengi wanamjua, wanamuita nani, Powell.
Pole.
Yule Powell utashangaa anaweza akasema tu good morning everyone, soko limebadilika. Unajua kwa sababu gani? Sio yeye, yule tayari ana majority ya watu wenye mitaji mikubwa mikubwa, ana community. Kwa hiyo anakuwa anasema kabisa kwamba kesho saa 1:25 nitapanda katika kikao labda cha kibiashara whatever. Then saa 1:26 anaamuru watu wake wote wabadilishe upepo wa soko, either wanunue au wauze. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hivyo kulingana na wale watu majority yake wa ni community kubwa yenye mitaji mikubwa mikubwa, unakuja kukutana na wewe kadagaa, una kadola kako labda una kadola kako 500 pale umekaweka, haujui. Lazima ujifunze sana. Nikagundua kwamba lazima ujifunze sana ku trade news ili ujue effect ya soko mbalimbali, market information.
Market information.
Kwa baada ya kugundua hivyo nikasema, sasa nitafanyaje? Mbona kuna wenzangu wengine wana trade wanapata faida, kwa nini mimi sipati faida?
Yes. Yes.
Nao wanaopata faida ni kweli wana trade wanakaa chini.
Yes.
Nikafanya utafiti pia wa soko hili lile la sarafu za kimtandao na sarafu hizi za Coin nini currency.
Yes.
Baada ya kufanya utafiti nikaja kugundua kwamba kuna watu wengine wana zile account ambazo wanaziita introducing broker, zile IB.
Okay.
Yaani maana wao wanafanya kazi na nani? Na broker.
Brokers.
Wao kwa nini nikawa naona kama hawa watu mbona kwanza kama wanaingiza sana faida. Wanaingizaje faida hawa watu? Nikaenda mbali kuangalia wanaingizaje faida. Hawa watu bwana, wenye akaunti za introducing broker, wanachokifanya wao wanafanya kazi na broker.
Yes.
Wanachokifanya cha kwanza, nakupa isiri. Siku moja wewe trader mdogo au wewe trader usije ukajuta au ukasema Crypto Hunters hakuniambia. Yule mtu anavyofanya kazi, cha kwanza atakuonyesha profit, atakuonyesha kiasi gani anaingiza faida.
Yes. Yes.
Ukitaka kujifunza kutrade, cha kwanza atakupa recommendation link kwamba mtumie broker huyu.
Yes. Yes.
Kumbe unavyojisajili na kuweka pesa, yeye tayari anaingiza nini?
Pesa.
Anaingiza pesa.
Yes.
Na akishaingiza pesa, kitu anachokifanya yeye atakuwa anapewa signal au anapewa signal na broker. Kwanza anakuwa na mtaji tayari mkubwa, aidha mwingine amesha generate sana kwa mfumo wa dividends. Nadhani matrader mnaelewa masuala ya dividends na commission, kwa ana pesa nyingi pale, na kuna hela nyingine anawekewa zinakuwa aidha ni za kwake au ni pesa kivuli, sio za kwake, hawezi kuzitoa. Kwa anachokifanya anapewa signal muda fulani uza, muda fulani. Kwa hiyo yeye utakuwa unaona anatengeneza faida nyingi, au pia anaweza akakupa na wewe zile signal kidogo, na wewe kidogo wanasema ule utukufu wa Mungu kuangukie. Alafu na siku anakuja anaambiwa oya sell, anawaambia msell, kumbe muda huo soko lina buy.
Buy.
Nyinyi mnafanyaje? Mnachoma account.
Na lose money.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda labda ndani ya miezi miwili mko vizuri, mnamfuata signal zake, alafu kuna siku tu mnachoma account. Vile mnavyochoma nyinyi account pale ndio broker anakofaidika. The more mnavyochoma ndio the more yeye anavyofanyaje, anavyofaidika. Lakini kitu kingine pia, jinsi wanavyofanya kazi na mabroker, sipendi sana kuongelea hawa washikaji hawa matrader wengine, sipendi wasije akasema bwana Nyantaba mzee wa Crypto Hunters ameamua kutu expose na kutuharibia biashara. No, sipo huko, ila wewe ni akili yako. Kitu kingine sasa, hawa mabroker jinsi wanavyofanya, kabla hujaingia sokoni, hata kama wewe una trade sasa manually, huo unaanza kwenye hasara, alafu ndo unaenda kwenye nini?
Yes. Profit.
Profit.
Yes.
Yani maana yake ukiingia sokoni kama soko lina buy na wewe ukabuy, lazima utaona unaanzia kwenye negative. Pale broker anachukua commission kwanza, kipengele chake, pesa yake kabisa, ili wewe ukipoteza hela yeye kashachukua ya kwake, hana hasara broker.
Yes.
Kwa sasa wewe unavyo trade manually, yeye broker anakuwa anaingiza pesa kuliko wewe unavyoingiza pesa.
Yes.
Sasa basi, na waintroduce hii kampuni ya 3F Win-Win.
Yes.
Chief Assistant unaweza kusema kirefu cha 3F Win-Win.
Yes. Ni Win-Win Fund Company Limited.
Win-Win.
Fund Company Limited.
Hii Win-Win Fund Company Limited inafanyaje kazi? Mimi nasema siku zote natolea mfano. Kuna kitu kimoja, mimi unajua ukishakuwa trader lazima uwe risk taker.
Yes.
Kuna mambo mengine nilishai kufanyaga, natolea mfano, nilishai kufanyaga issue moja ya BNB Plus.
Yes.
Nilipotezaga hela kule. Ilikuwa scam, lakini kwa kuwa mimi ni trader, ni risk taker, sikupata hasara hivyo. Lakini nishafanyaga BNB na baadhi ya mambo mengine mengi nishai kufanyaga. Naingia kwenye group unakuta watu 300, 400, unajua this is scam, unajuaje this is scam. Siku zote wewe kama trader au kama investor wa pesa za kimtandao, oji kwanza.
Yes.
Unapoona sehemu unapata faida, jaribu kuchungulia mianya ya wale wanaokupa pesa unapata faida, wao wanaingizaje faida.
Yes.
Sasa kwa mfano nifanyaga ile BNB nilikuwa najua scams kwa sababu nilikuwa sioni wao wale wanaingizaje faida BNB Plus, ila nikajua ule ni mchezo wa upato, ila nikaamua kufanya mpige hela mapema nitoke.
Yes. Yes.
Kwa wana groups wote, traders wote, investor wote tulikuwa pamoja.
Yes.
Kwa hiyo BNB Plus labda niwaambie, lakini nilikuwa na hii fursa sikutakaga kuwapa kwa sababu nilijua muda utafika nitawapa.
Yes.
Sasa basi, Win-Win Fund inafanyaje kazi? Win-Win Fund napenda kuita kwamba inafanya kazi kwa njia ya inaitwa utatu mtakatifu. Huu utatu mtakatifu ni upi? Kuna yule mtu ambaye anaamuru soko liuze au linunue, anakuwa na artificial intelligence ya AI ya kujua sasa hivi sokoni miamala ya kuuza na kununua iko mingapi, anaitwa Professor Lon.
Yes. Yes.
Yeye Anahitaji apate faida, atengeneze pesa kupitia wewe, kupitia mtaji wako, lakini haitumii pesa yako, ila kupitia wewe unavyoweka pesa, unavyotengeneza pesa, na yeye inabidi atengeneze pesa. Nitawaambia anatengenezaje pesa Professor Ron. Lakini pia kuna broker sasa. Nilimzungumzia huko nyuma broker. Broker ambaye anaitwa sasa 3 Win-Win. Professor anaitwa 3 Win-Win Fund, ila broker anaitwa Grow KR.
Yes.
Huyu Grow KR ndio sehemu ambako unaweka pesa na kutoa na kuassess soko uweze kutrade. Huyu Grow KR yeye ndio broker.
Yes.
Yeye alichokifanya, naposema Utatu Mtakatifu nishamu introduce professor ndio wa kwanza unafanya naye kazi.
Yes. Yes.
Wa pili Groker ndio wa pili, yeye anapataje hela?
Yes.
Professor kwanza, kwenye kila trade unayotake kwa siku, trade una trade mara mbili.
Yes. Yes.
Una trade saa 9, una trade saa 2.
Yes.
Yeye kila trade unayotake anachukua asilimia 35 ya pesa faida uliyotengeneza.
Yes.
Atakimbia na hela yako?
No, no.
Atakimbia na hela yako?
No. Hawezi.
Kwa sababu let's say labda mtu umetengeneza labda dola 100.
Yes.
Dola 100 akachukua dola 35. Hiyo ni automatic. Wewe umebaki na 65.
Yes. Yes.
Atakimbia na hela yako?
Hawezi.
Yeye amefanya hivyo kwa ajili ya kukuwezesha zile data, muda wa kuuza na muda wa kununua. Kwa sababu yeye ndo ametengeneza ile community ya trading ambayo inaitwa 3 Win-Win Fund Limited.
Yes. Fund Limited. Yes.
Kwa hiyo sasa yeye atachukua asilimia 35. Sasa asilimia 35 zote hizo mbona ni kubwa? Hapana, sio kubwa trader.
Yes.
It's better mtu akachukua cha kwake kidogo kidogo kila siku kwenye kile cha kwako, sababu yeye ndo anakuwezesha signal. Angeweza akakwambia kwamba ingia Telegram tukuuzie signal, sijui group langu kukaa kwa wiki. Kuna mambo kama hayo sokoni yanafanyika. Mtu anakuambia group langu kukaa wiki moja unabidi ulipe dola 100. Profesa hana hizo mambo.
Yes.
Wewe weka hela yako, malizane juu kwa juu. Ukitengeneza faida pale pale anakata.
Yes.
Kwa utatengeneza pesa saa 9, utatengeneza pesa saa 2, saa 2.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa profesa atakata asilimia 35 kwenye faida unayotengeneza.
Yes.
Baada ya hapo atakuja tena Grow KR ndiye introduce ambaye ni broker.
Yes.
Broker wetu sisi Grow KR.
Yes.
Cha kwanza katoa ile tunasema nini, ni nitumie lugha gani, sijui spread, yani yale makato mtu akitaka kuingia sokoni transaction fee kaitoa kila unapo trade, kila unapo take order, nani trade, unapo take trade katoa transaction fee kwa sababu moja, kutrade ndani ya sekunde 60 na ukatengeneza faida, ye angeweka transaction fee usingetengeneza faida.
Transaction fees. Yes. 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 Yes, kabisa.
Ndio maana akaamua kuzitoa.
Yes.
Sasa utasema sasa kama broker ametoa transaction fee ya kila anapo take order, yeye anaingizaje faida?
Yes. Yes.
No bro, yeye anaingiza faida sehemu moja.
Yes. Moja.
Let's say umeweka dola 1000 ukatengeneza faida dola 1000 juu.
Yes.
Unapokuja kuitoa ile dola 1000 pale kuna kuwa na labda umetengeneza dola 1000 faida, unataka kutoa sasa profit yako, yeye anakukata asilimia 10 tu ya ile hela unayoitoa.
Yes. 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 Yes.
Lengo kuto kubuguzi wakati unachukua sekunde 60 zile za kumanipulate au kuchezesha soko na sisi crypto hunters.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo sasa wanachohitaji hawa watu 3WF Groker ni kitu kimoja, wanahitaji the more people, kwa sababu the more people the more trading volume.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kadri tunavyokuwa wengi trading volume inakuwa kubwa, ndio pale unapokuja kuona kwamba soko lilikuwa linashuka ghafla limespike, limebuy. Kwa sababu gani?
Yes.
Sababu ya transaction volume. Sasa ile transaction volume ndio inatufanya sisi tutengeneze faida, lakini profesa atakata asilimia 35.
Yes.
Unapokuja kutoa nani, broker atakata asilimia 10.
Yes.
Kwa mwezi utatengeneza pesa yako yoyote uliyo invest. Let's say umeinvest dola 1000 kwa mwezi utatengeneza asilimia 50 ya pesa yako.
Yes.
Kwa nini kila siku ukae kwenye kompyuta una trade manually?
Yes.
Kwa nini kila siku ukae kwenye kompyuta haulali unafanya technical analysis kwa vitu ambavyo wewe watu unaoshindana nao sokoni ni wakubwa na wana nguvu huwaoni?
Yes.
Nadhani mpaka hapo. Sasa basi hivi utawaambia minimum rate deposit, eh?
Okay.
Minimum deposit natolea mfano dola 500.
Ndio. Ndio.
Minimum deposit.
Yes.
Imagine dola 500 ndani ya miezi 5 unatengeneza dola 5,000.
Yes. Yes.
Okay, utatake signal saa 9 na saa 2.
Yes.
Mbali na kutake signal saa 9 na saa 2, lakini still pia unapo join watu unalipwa commission.
Yes.
Kwa mwezi kila kichwa kimoja unalipwa dola 70.
Yes.
Imagine una community yako nyumbani pale umejoin watu 10, unalipwa dola 700 za bure nje na kutrade, na bado still una trade na hujai kupoteza.
Yes.
Maana nitaonyesha akaunti yangu kwamba mimi sijai kupoteza. Unaelewa?
Yes.
Lakini ukiacha hiyo commission pia Kuna bonus mbalimbali, kuna dividends and wale walio chini yako wanavyo trade, wewe unazidi kupata nini? Pesa.
Yes.
Kwa sasa vuta picha, umeweka $1,000 ndani ya miezi 5 una $10,000, ndani ya miezi 11 una $100,000.
Yes. Yes.
Mimi sijaja hapa kwa ajili, kwa watu wanaonijua, sijaja hapa kwa ajili ya kuleta mzaa kwenye hili swala, kwa sababu sijawahi kutoka katika media au kutoka popular nikiwa live nikaongea na nyinyi, sijawahi.
Yes. Yes. Yes.
Ila mpaka naongea hili swala halijaanza jana wala leo. Hili swala nina zaidi ya mwaka mmoja nalo na nusu, mwaka mmoja na nusu mpaka leo nakuja kuongea.
Yes.
Vibali vyote vipo, wamejisajili.
Yes.
Kibali gani kile? Kuna kibali kimoja kile.
Yes. Kwa mfano hii kampuni yetu ambayo ameitambulisha hapa, hiyo 3WF yenyewe ina vyeti au ina leseni za kifedha ambazo ni zina standard za kimataifa.
Yeah.
Lakini pia cha kwanza kabisa tujue kampuni headquarter iko wapi. Headquarter iko Denver, Colorado, USA, okay? Na Singapore. Sawa? Lakini inakuwa na hizo tumesema valid
Certificate.
financial, yes, certificates ambazo au license ambayo ni ya kwanza kabisa kubwa duniani. Ukiona yani firm yoyote inafanya cryptocurrency trading lazima iwe na MSB license, na kampuni nayo MSB financial license ambayo ilikuwa issued na Department of the Treasury, FinCEN, yes, FinCEN ya Marekani.
Yeah.
Lakini pia ina adhere au inafuata miongozo ya AML, ni anti money laundering na KYC au know your customer standards. I mean hapo nitakuwa nimeelezea vizuri.
Hivi mnamsikia jamani, assistant CEO, mnamsikia anavyozitaja hizo certificate kwamba mkiingia hata Grow KR ina certificate ya exchange ya Marekani, US Security of Exchange, usalama wa kipesa wa kimtandao wa Marekani, maana yake imejisajili.
Nitakuwa nimeelezea vizuri. Yes. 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 Yes.
Sasa wewe alafu pia
Yes.
BRELA Tanzania ipo, tulikuwa tujamalizia.
Yes. Hilo swala kubwa sana hilo.
Oya, Professor Ron nampa big up mpaka unaona Crypto Hunters Groups tunatoka na tunaongea hivi, tunamaanisha.
Yes. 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 Yes.
Sasa vuta picha kwamba unasema hawa wanaongea haya, mbona faida yenyewe ni ndogo?
Yes.
Bro, it's better toka umeanza kutrade au toka umeanza kufanya biashara za kimtandao, umetengeneza pesa ngapi na zipo, na je, unatumia nguvu kiasi gani kuziachieve hizo pesa?
Yes. Yes. Yes.
Profesa ameweka utaratibu, una trade 1% ya mtaji wako ili ufunge 50% kwa mwezi ya faida.
Yes. Yes.
Ile 1% ni kwa ajili, kuna baadhi ya nchi zina ile kitu kinaita utakatishaji fedha.
Yes.
Yaani mtu leo una milioni 1 umeinvest sehemu, baada ya mwezi mmoja na milioni 10, baada ya mwezi mmoja na milioni 100, baada ya miezi mitatu na bilioni 1, baada ya miezi minne una bilioni 100.
Yes. Yes.
Hakuna serikali au taifa itakuelewa katika biashara hiyo, kwa sababu win-win ni sure na ni 100% win.
Kabisa. Yes. Yes.
Ndio maana akaweka 1% ya trading, ili hata kama una trade ukijitetea, ukiulizwa wewe leo pesa, unajua hapa Bongo kuna watu wanaulizwa pesa unatoa wapi, huwa wanachukua na vigugumizi, hawezagi kusema.
Yes. Yes. Yes.
Ili leo unasema bwana, mimi ni trader, nafanya biashara ya cryptocurrency hii hapa, nilianza na milioni 1, after 6 months nikaachieve milioni 10, after 1 year nikaachieve milioni 100.
Yes. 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 Yes.
Hakuna serikali ambayo inaweza ikakuambia unafanya biashara za kutakatisha fedha.
Probably yes.
Na hapana.
Yes.
Kwa profesa aliliona hilo baadhi ya nchi, sisi tunachezesha, tuna manipulate soko. Kuna chochote kingine cha kuongea assistance?
Yes. Labda cha kuongezea ni tujue kampuni yetu ilianzishwa lini. Kampuni yetu ilianzishwa Agosti 2022, hiyo 3WF. Lakini pia huyu broker, Grokker Exchange yenyewe imesajiliwa kwanza na US Securities Commission. US Securities Commission. Nataka unisikilize.
Trader, unasikia hiyo?
Kuna soko lolote kubwa hapa duniani ukiacha maybe la Chinese, nafikiri US Securities Commission ndio commission kubwa hapa duniani na Grokker Exchange ndipo iliposajiliwa. Ukitaka kuamini, ingia kwenye, maybe unatumia Google, ingia pale Andika US Securities Commission, utaenda kwenye sehemu imeandikwa SEC Government. Ukienda kwenye SEC Government, kwenye position ya search information pale andika Grok Exchange Limited, kampuni itakuja na taarifa zake zote. Kwa hiyo tunavyosema tunamaanisha, hatutanii. Karibuni.
Asante sana. Kwa hiyo tutaenda tusubiri saa 9:30, tutawaonyesha namna tunavyo trade kwa akaunti zetu ndogo, mtaona namna tunavyopiga bingo. Ciao. Wait and see. Hello guys, signal tayari. As you can see me na log in na akaunti zaidi ya moja, lakini nitaonyesha one of my account, lakini kwa ajili ya security, sio kila mtu aone nafanya nini au na kiasi gani. Tukisema kwamba signal every day ni every day. Okay. Unakuja kama hapa hivi, tunakuja tunafanya copy trading kutoka kwa professor, tuna click, tunaweka hapo. Okay, dola 31. Signal yetu nasema, signal yetu hapa inaeleza mpaka saa 8 dakika 50. Saa 8 dakika 50.
50.
Kwa hiyo baada ya saa 8 dakika 50 mtakuja kuonyesha result. Lakini pia hapa naweza nikaonyesha history. History, history, history invited by me. Naweza hivi today ame buy, ame sell.
Today may buy.
Ame buy.
Yes, call.
Call.
Yes, buy.
Okay. Okay. Okay, naweza nikaonyesha history, umeona? Dola 293 hii yesterday. Saa ngapi inaweza kuonekana hapa? Saa 4 na dakika 11.
Yes.
Kwa dola 211, imagine ni single signal. Eh? Unaweza ukajumlisha 293 hii hapa, ukijumlisha na hii 18, ukijumlisha na hii 19, unaweza ukaona unaenda kwenye dola ngapi? Dola kama ngapi hivi? Dola 300 hapo tayari ishafika kama 300, 330.
Yes, of course.
Dola 330, umeona yesterday dola 112, dola 24.
Yes. Yes.
Yani we never lose through this. We never, hatujawahi kupoteza kwa sababu tunachokifanya sisi ni tuna trade. Ngoja nionyeshe, tuanze mwezi huu hapa. Sawa, nionyeshe history mpaka mwezi huu hapa. Tunachofanya sisi hatujawahi kufanyaje? We never lose. Kwa sababu gani we never lose? Ni kama hoja au sababu ambazo nimewapa before kwamba trader yoyote au mtu yoyote anaye trade, umeona, naonyesha tu faida ninayotengeneza. Hii baadhi ya account yangu, lakini I call this a small account. I can't show the real account kwa sababu ya za kiusalama wa mapato au vile vitu ninavyovifanya. Unaweza, hakuna hasara. Unaweza ukaja hapa, ukaona hapa the way mtu anaweza kusema, ah, unaweka hela, mbona unatuonyesha tu namba namba, lakini hutuonyeshi nini history ya kutoa pesa. History ya kutoa pesa ni hii hapa bro. History ya kutoa pesa ni hii hapa. Inaweza ikawa ni ndogo, lakini nimesema hii ni small account. Hizi dola 100. Ngoja. Mwenzangu pia naye umeweka signal. Mbona kama hujaweka signal?
Yes, Nilikuwa na subiri niwaonyeshe.
Okay, emu weka signal, emu weka signal. Weka signal.
Okay.
Weka signal.
Naonyesha jinsi ninavyoweka signal ya saa 9 jioni ambayo kwa Berlin time ni saa 8, na signal yangu ndo kama unavyoona hapa ni Agasti 5, 2025 saa 8 kamili, signal ambayo currency pair ni BTC USDT ambayo ina trade ndani ya sekunde 60, Berlin time saa 9 dakika 50. Transaction direction inatuambia call buy. Kwa hiyo na confirm to follow the order, just simple, hata mzee anaweza. Done, okay. Hapa nimeshafuata signal yangu, na ili nihakikishe kwamba signal yangu imeingia, nitaenda kwenye position order. Nitaiona signal yangu iko pending, okay? Na hata ukiangalia historical order, hizi ni signal za jana hizi ambazo nimeshaweka kama unavyoona. Kwa mfano hii signal ya saa hii ni akaunti yangu ndogo ambayo haina mwezi na niliweka dola 500 na mpaka sasa hivi na dola 531, okay? Na kwenye historical order kama alivyoelezea mkufunzi hapo, kwa mfano hii signal ya saa 2 usiku jana yenyewe iliingiza dola 5.27, lakini Faida ambayo mimi nimeipata ni asilimia 65.74 ambayo ni dola 3.46, ambayo kiasi kilichobaki 35 ni kampuni imechukua. Kwa hiyo jinsi gani unaona biashara ni uhakika. Kuna biashara inaweza ikakulipa hivi bro?
Haipo, haipo, haipo.
Haipo.
Kwa mfano mimi nilikuwa naonyesha hapa akaunti yangu naona ninavyotoa akaunti, let's say kwa mfano ninavyosema kwamba hizi ni akaunti ndogo tunaonyesha.
Okay.
Mtu dola 3197 ni kama milioni ngapi? Milioni 7 ina run katika mfumo ambapo ukiangalia nilikuwa naonyesha kumbukumbu za kutoa pesa, japo mtandao kidogo hapo unasumbua.
Yes, 700, yes. Ndio. Ndio.
Nilikuwa naonyesha kumbukumbu za kutoa pesa kama hivi dola 461, sawa, ndani ya mwezi unaweza kujumlisha tu akaunti hii ndogo.
Pesa. Yes. Ndio.
Haya, dola ngapi? 107. Hii ndani ya mwezi, endelea kujumlisha. Hii ni akaunti ndogo ninavyosema, akaunti ndogo namaanisha.
Okay.
Hizi nyingine nikitoaga hata sipendagi kuzitaja, ni hela za vocha. Dola 100 ni akaunti ndogo.
Okay. Ndio.
Dola 521. Kwa hiyo yani ndani ya mwezi nishatoa kama
528. Dola 528.
528. Kuna ile 400 dola 900 na ile 100 dola 1000, yani ndani ya wiki hii tu.
Yes.
Kwa hiyo nikisema hii ni akaunti ndogo ambayo nimekuja kuwa introduce,
Okay. Ndio.
nimeitumia kama kuwa introduce ni kunamaanisha. Kwa hiyo tunasubiri ni saa ngapi oda yetu inasema?
Ndio. Oda yetu inasema dakika 51, dakika 41.
Dakika 41. Twende tukaangalie tushaingiza pesa au bado.
Bado dakika 50, sorry.
Ni dakika 50.
Dakika 50, so bado dakika 6.
Basi na dakika 50 tusubiri, bado dakika 6.
Yes.
Imesema oda ni dakika 50.
Dakika 50.
Dakika 49 njoo tuonyeshe matrader nini kinafanyika sokoni.
Yes. Yes.
Yaani tukisikia kwamba kuna soko linachezeshwa au tunalimultiply au tunalichezesha, nini kinachofanyika sokoni? Kwa hiyo na dakika 49 tuna trade ndani ya dakika moja.
Yes.
Sasa kama tuna trade ndani ya dakika moja, ile ndani ya dakika moja kuna kupoteza na lakini sisi hatujawahi kupoteza.
Kupata. Yes, sure.
Kwa hiyo na dakika 49 utakuja kuona nini kinachofanyika.
Yes. Yes.
Ndani ya dakika moja unaweza ukaona kwamba na dakika 49 tutakuja kuonyesha na dakika 50.
Yes.
Ukaona hapa soko tumesema tuna buy dakika 49, utaona soko kama lina sell.
Yes. Yes.
Do you see? Ndani ya dakika moja. Ndani hiyo dakika 50 umeona tunachokifanya? Unaona wote, unaona tunachokifanya? Na dakika 50 signal yetu ndani ya dakika moja, hilo hapo soko linafanyaje?
Nina buy.
Lina buy.
Yes.
Waonyeshe lina buy. Dakika 51 tumetoka sokoni.
Ndio.
Hilo hapo. Zimebaki sekunde 37 hapa, unaweza kaona.
Yes.
Zimebaki sekunde 37 hapa.
Yes.
Unaweza kaona. Tunatoka sokoni ndani ya dakika moja. Kwa sababu kuna mtu hapa anakuwa ameweka hela. Umeona dakika 50 hiyo? Umeona candlestick inavyojieleza yenyewe. Kwa hapa maana yake walioingia sokoni, sisi tumelichukua soko, tumekuwa na nguvu kwa kupitia signal ya Professor Ron. Tunakuwa tumefanyaje? Angalia candlestick inavyochora hiyo.
Na buy, na buy.
Ina buy. Kwa hapo sisi tunakuwa tumemaliza kwa sababu volumetric tunayotumia, AI tunayotumia ni tayari soko tumeachana nalo.
Yes.
Sisi tushafunga kazi.
Yes. Yes.
Candlestick hii hapa. Tulisema na dakika 50, oda yetu na dakika 50 ishapotea, itakuwa imekuja kwenye history.
Yes.
Labda mtandao hapa kidogo unasumbua. Mtandao unasumbua. Mtandao tu unasumbua. Imeshakuja kwako?
Yes. Yes, inakuja.
Kwa unaweza ukawa umeona kwamba ndani ya dakika moja tuna trade, tunaingia na mitaji kulingana na yani na soko lilivyo. Sisi hatutumii zile yale maroboti au tunatumia kulingana na miamala ya watu wako wengi. Professor Ron anavyotoa signal zake, zile signal ndo zinakuwa zinatueleza sisi kwamba nini kinafanyika. Kwa hiyo yeye anatuamuru sisi kwamba uzeni, nunueni, buy or sell, call or put, si ndio?
Sell. Put. Yes.
Kwa sasa ayaangalia, maana yake candlestick yetu ilikuwa hii hapa ya kijani, tukatoka sokoni, candlestick ikarudi zake chini, ikasell kama ilikotokea. Maana yake kuna watu wamechezea za kichwa, sisi hatujachezea za kichwa.
Yes.
Nataka nionyeshe kumbukumbu hapa. Hapa kidogo kama mtandao kamesheki. Nataka nionyeshe kumbukumbu. Je, tumeingiza tujaingiza?
Yes.
Okay, hii hapa kumbukumbu naweza nikaikuta hapa hivi.
Historical order. Yes.
Mtandao kidogo hapo umekuwa hafifu.
Yes.
Invite by me, nenda kwenye invite by me, copy history. Copy history yetu hii hapa inaonekana. Nenda invite by me, copy history.
Yes.
Unaweza ukaona hapa tayari nishafunga dola 20. Hii ni akaunti ndogo nimesema. Tayari nimefunga dola ngapi? 20. Tumeingia saa order tuliweka saa 9 na dakika 38.
Yes.
Lakini order yenyewe inaonekana hapa ilikuwa ni saa 9 na dakika 50.
Yes.
Imejieleza kwamba tumeingilia wapi, tumetokea wapi.
Yes.
Dola 20 za hapa tumechukua.
Ndio. Ndio.
Hatuna nini? Mbambamba. Tunasema hatuna mbambamba. Alafu kuna mtu mmoja anakaa anahangaika, anachora zile nini? Wale matrader wanacheza zile rula.
Yes.
Soko unalipimaje kwa rula ndugu yangu?
Haipo.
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 Soko ni community. Ungana na community ucheze.